Yaani mwananchi kuunganishiwa maji inakuwa kama msaragambo. Hapana, sababu zisizokuwa za msingi lukuki, Mara huyu mara kimetokea hili, yale mambo yanaleta dalili za rushwa. Serikali imetumia fedha nyingi kuwekeza miradi ya maji ili wananchi waweze kupata maji safi na salama na karibu na makazi yao. Niwaombe sana, swala la kumuunganishia mwananchi maji lisitumie muda mrefu, Na hata ule mkataba wa utoaji huduma baina ya mwananchi pamoja na mamlaka umeweka wazi tu. Mathalani Arusha, mkataba wenu unazungumzaje kuhusu swala zima la kumuunganishia mwananchi maji? Inatakiwa achukue siku ngapi? Siku 7. Lakini kuna wengine wanaweza wakakaa miezi mitatu, mtu anaomba maunganisho haunganishiwi, haiwezekani. Kwa hiyo katibu mkuu, ni kuombe moja ya ziara zetu ambazo tunazozifanya, kipimo cha kwanza cha watendaji pamoja na mambo mengine, lakini tunaangalia ni wangapi wameunganisha wateja wangapi, wapi wameomba na namna gani wameweza kuunganishiwa kwa wakati, ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Haipendezi hata kidogo tuwe na bili ambazo zinazotoka mfukoni ilhali zipo taasisi ambazo zimewekwa kwa ajili ya kudhibiti bei hizo. Kila mamlaka imepewa bili halisia ya kuhakikisha wananchi hawa wanatakiwa walipe kiasi gani. Mathalan, ukienda Karatu pale tuna mamlaka zetu mbili, watu wanalipia bili hadi 3,000. Haiwezekani, haiwezekani. Bodi pale tumeiunda, lakini unakuta bili ambayo inaotolewa sio ile ambayo inaidhinishwa. Haiwezekani. Bodi ile tumeivunja na hatutosita kuvunja bodi ambazo tunaona kabisa bili ambayo imetolewa na watendaji wetu sio ile ambayo imeidhinishwa na EWURA. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, malalamiko ambayo hayana ulazima tuachane nayo ndugu zangu. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji. Tunatambua mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini wajumbe wangu wa bodi na wenye viti wa bodi, twendeni tukasimamie bili ambazo zinazotozwa kwa wananchi wetu zisiwe bambikizi, kwa sababu ni maelekezo ambayo ameshatupa Mheshimiwa Rais wetu na lazima twende tukayasimamie. Lakini sasa tunaenda kwenye mageuzi ya kuhakikisha kwamba tunaelekea katika prepaid meter. Tumeona wenzetu wa TANESCO wanafanya vizuri, ni muda mwafaka wa kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba mwananchi analipa kabla ya matumizi. Mwananchi kama lakini sasa tunaenda kwenye mageuzi ya kuhakikisha kwamba tunaelekea katika prepaid meter. Tumeona wenzetu wa TANESCO wanafanya vizuri, ni muda mwafaka wa kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba mwananchi analipa kabla ya matumizi. Mwananchi kama amenunua maji yake 10,000 yamekwisha, kwani kuna ugomvi? Hakuna. Kwa hiyo tutumie teknolojia za kisasa kwa ajili ya kuondokana na changamoto ambazo zinazowakumba wananchi wetu. Si jambo jema hata kidogo kuona maji yanamwagika barabarani ilhali mwananchi hana maji, haiwezekani. Sio jambo jema hata kidogo baadhi ya watu wanatumia maji kinyemela, Wanaiba tu maji kienyeji. Twendeni tukasimamie ndugu zangu, kuhakikisha swala la upotevu wa maji tunalidhibiti na kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kuzielewa mamlaka zetu, kuzielewa sio tu kwenye makaratasi ambayo yanakuja katika vikao vya bodi, lakini pia kuzielewa mamlaka zetu kwa kukaa na watumishi. Kwa hivyo bodi tungefurahi kuona kwamba kuna ambazo zinafanya hivyo, tuna formalize katika taratibu zetu za vikao vya bodi, walau katika mwaka aidha mara moja au mara mbili, mtakavyoona inafaa, basi msiache kukaa na watumishi. Wakati mwingine watumishi mahali pengine wanakuwa na changamoto, wanashindwa kwa kuzipeleka, hawazipeleki kwenye management zikapata utatuzi, au wanazipeleka hazipate utatuzi, na badala yake wangependa au ingefaa zifike kwenye bodi za wakurugenzi. Kwa hivyo bodi zote za wakurugenzi ni vizuri na tunahimiza ziwe zina vikao na watumishi katika kubaini changamoto mbalimbali, kero, malalamiko, ushauri wakati mwingine, ili muweze kuchukua hatua pale inapostahili.
Kuongeza uelewa wa masuala mbalimbali yatakayotoa dira ya utekelezaji wa majukumu ya bodi ya wakurugenzi na management katika kuzisimamia na kuziendesha Mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira ili wananchi waweze kupata huduma bora na endelevu.